Upewe, upewe, upewe haja moyo wako, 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 upewe haja moyo wako, upewe, upewe, upewe haja ya moyo wako. Umeomba, umechoka, umekata tamaa, upe haja ya moyo wako. Oh. Umelia, umechoka, umekata tamaa, upe haja ya moyo wako. Upe, upe, upewe haja ya moyo wako. Pigie Yesu makofi. Baba, libariki neno lako katika jina la Yesu Kristo, likawe na nguvu iliyokusudiwa na mbingu, likawe na nguvu iliyokusudiwa na mbingu. Japokuwa kwenye ulimwengu wa roho niliona kuna vita kubwa dhidi ya hili neno, nikaona kuna vita kubwa dhidi ya hili neno. Vita ili ilizunguka hili neno la uponyaji siku ya leo, lakini naachilia moto unaotosha kutawanya hii vita. Neno la Mungu likapenye katika jina la Yesu. Natoka katikati ya ile vita, nasimama kwenye madhabahu yako ya mbinguni, nikalinenee madhabahuni pako, na kila aliyekuja mahali hapa akafunguliwe na lile neno katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen, amen. Andiko letu la msingi tunalipata katika kitabu cha Hesabu 21, Hesabu 21, na utasoma Hesabu 21 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 16. Haleluya, wa 16 unaweza ukaishia hapo, lakini ilikuwa ni habari ya wana Israeli kumnung'unikia Mungu. Haleluya, ilikuwa ni habari ya wana wa Israeli kumnung'unikia Mungu, na walimnung'unikia Mungu kwa kiwango ambacho Mungu akakasirika, na alipokasirika alituma nyoka wa moto, alituma nyoka wa moto, na Biblia inatuonyesha nyoka wale walikuwa wanawauma wana wa Israeli, na walipowauma walikufa wengi sana, wengi sana, wengi sana. Maana yake wale nyoka walipokuwa wakiwauma, sumu ya nyoka Ilipita kwenye mishipa, ilipita kwenye moyo, ilipita kwenye mapafu, ilipita kwenye vichwa, wakawa wanaanguka kwa ugonjwa wa sumu ya kuumwa na nyoka. Haleluya! Kwa hiyo kila aliyeumwa na nyoka alipata ugonjwa wa sumu ya nyoka na alianguka kafa. Haleluya! Lakini unapoendelea mbele katika hiyo Kutoka 21, haleluya, ukisoma katika ule mstari wa 8, Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka wa shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti, hata ikiwa nyoka amemuuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi. Haleluya! Ni mstari tu ambao nimetaka kusomea, lakini utapata muda wa kusoma stori nzima. Amen. Biblia inasema Mungu akatoa suluhisho pale alipoona mauti imeingia katikati ya wanadamu. Mungu akatoa suluhisho, na suluhisho hili lilikuwa ni kwamba jifanyie nyoka ya shaba, alafu umweke huyo nyoka wa shaba kwenye mti, na itakuwa kila ainuae macho kumtazama nyoka wa shaba, huyo mtu ataishi. Sasa huyu mtu ataishi si kwa sababu sumu ya nyoka haipo kwenye mwili, si kwa sababu ameumwa na nyoka ambaye ana sumu nyingi, bali ile kutazama ule mti na ile nyoka ya shaba, maanake kunaifanya ile sumu ya mauti, ule ugonjwa wa mauti usiweze kufanya kazi ndani mwake. Haleluya! Kwa tafsiri nyingine, Mungu alikuwa anatoa siri ya ajabu sana. Mungu anatoa siri ya ajabu sana ya kwamba kwa habari ya mwanadamu, sikia, ukiona shida imeingia kwenye maisha yako, usitazame shida, kwa sababu unapoendelea kuitazama shida inazidi kuwa shida na itakuwa. Lazima utoe macho yako kwenye nyoka, kwenye shida iliyoingia kwenye maisha yako. Watu wengi wanaendelea kuumia na wanaendelea kujikuta kwenye mazingira magumu, ni kwa sababu macho yao hawajayaweka mahali sahihi. Kile wanachokitazama, wametazama tatizo kuliko kumtazama mwenye uweza na nguvu ya kutatua hilo tatizo. Yule ambaye aliumwa na nyoka katika kipindi hicho cha Israeli, alipotazama wale nyoka na kuangalia mwingine anatokea wapi aje amuume, huyo mtu alikufa. Lakini yule aliyetazama nyoka wa shaba pasipo kuangalia ya kwamba nimeumwa nyoka na sumu imefika wapi, Biblia inasema huyo mtu aliishi, aliishi. Haleluya! Kwa hiyo lazima ujifunze, hii ni siri ya kivita, hii ni mbinu ya kivita. Jifunze kutoa macho yako kwenye tatizo, kwa sababu tatizo lina nguvu ya kuua. Unapoendelea kulitazama, kuna namna fulani linatoa uwepo wa kuangamiza maisha yako. Na saa ingine ugonjwa unazidi kuwa ugonjwa ndani mwako ni kwa sababu umeutazama, kwa sababu unapoendelea kuutazama, unapoendelea kuutazama, unapozidi kuutazama, ule ugonjwa unazidi kuwa mkubwa. Lakini ukitoa macho yako kwenye ugonjwa, ukaweka macho yako mahali ambapo ni sahihi, ujue sasa ule ugonjwa unaanza kuyeyuka, unaanza kuisha, kwa sababu tatizo ambalo shetani anakuwekea linakuwa na nguvu pale unapolitazama. Ni sawa na mtu, ni kama unachaji betri, ukilitazama lile tatizo ni kama lile tatizo laendelea kujichaji ndani mwako, ila ukitoa macho yako ni sawa na mtu ambaye ametoa sola kwenye jua, maanake haiwezi kuendelea kuchaji, maanake lile tatizo linaendelea. Kama ni betri inaendelea kupoteza nguvu. Kwa nini? Kwa sababu haijaelekezwa ile sola kwenye jua. Unapoendelea kulitazama lile tatizo, ni kama unachaji ule ugonjwa upate nguvu, ule udhaifu.
Ninapozungumza leo ni siku ya uponyaji, sizungumzii kwa habari ya magonjwa tu. Haleluya. Unaweza ukaumwa vitu vingi. Haleluya. Kuna watu hapo wako lakini wanaumwa macho, wanaumwa masikio, wanaumwa akili, wanaumwa moyo, wanaumwa mawazo. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ninapozungumza uponyaji wa leo, hakuna mtu ambaye anaweza akasema, oh, hili sio neno langu la leo. Haleluya. Kila mtu anahitaji uponyaji wa Mungu leo. Kuna watu wanahitaji afya ya akili, uponyaji wa akili. Na sasa acha niwaambie ili mjue mni wagonjwa, kwa sababu pia nikizungumza uponyaji na hamna wagonjwa itakuwa ni kama semina ya madaktari, si ndio? Nataka iwe semina ya wagonjwa. Haleluya. Hii ni semina ya wagonjwa wanaoumwa. Kuna mtu anahitaji uponyaji wa akili. Naposema uponyaji wa akili, akili yako ilishaacha kufikiria vitu vya maana, ilishaacha kufikiri vitu vya maana, maanake inaumwa. Zamani ulikuwa unaweza kukaa ukafikiria nifanyeje, siku hizi huwezi tena, maanake akili tayari imeshaingia ugonjwa. Kuna mwingine akili yake imeshaingia ugonjwa. Zamani alikuwa mambo yakija magumu anaweza akafikiri, siku hizi akija magumu akifikiri kidogo kichwa kinauma, maanake tayari kuna ugonjwa kwenye akili, lipo jeraha, kuna jambo lilikwangua akili yako likaacha jeraha. Ukijaribu kufikiri kichwa kinagonga. Ukijaribu kufikiri, ufikiri nitaitatuaje tatizo la maisha, la ugumu wa maisha, unabidi unaishia kunywa Panadol. Kwani akili yako imeshajeruhiwa, ina kidonda. Unamwonaje mtoto anakaa darasani alafu anafundishwa hesabu anaelewa, alafu kuna mtoto mwingine amekaa hapo hapo darasani anafundishwa hesabu haelewi? Kwa sababu huyu akili yake ina afya, hii akili yake inaumwa. Akijaribu kupiga zile hesabu haingii kichwani. Haleluya! Sema Bwana Yesu, niponye akili, niponye akili katika jina la Yesu. Ponya akili yangu, ponya akili yangu katika jina la Yesu. Haleluya! Kwa hiyo kuna watu wanaumwa akili hapa, akili yao haiwezi kufikiri mambo ya Mungu tena wala mambo ya kanisa tena. Hata anapojaribu kufikiri mambo ya kanisa anasinzia, analala. Akijaribu akili yake ichambue mambo ya neno la Mungu haiwezi. Anaweza akafikiri mambo yasiyokuwa na maana, anaweza akachambua akili yake ikachambua mambo ya watu hata kutwa nzima, lakini inapofika kuchambua akili yake ichambue mambo ya Mungu inachoka, anasikia kuchoka, anasikia hawezi, kwa sababu akili yako imeshaingia ugonjwa. Na mafanikio ya mtu yamefungwa kwenye uwezo wake wa kufikiri. Ndio maana siku zote nawaambia hivi, ukiona mtu unatumia mfano wa tajiri kwa sababu ndio kitu tunaweza kukielewa zaidi. Ukimwona mtu ametajirika, huyo mtu ana akili. Pigie Yesu makofi kwa ajili ya hiyo. Haleluya! Yaani ni mtu aliweza akakaa chini akajua sasa nina hichi, akasema sasa nifanye hichi, baada ya hichi nifanye hichi, niende hapa nifanye hichi, nijenge hichi, nikae hapa, nijiunge na hawa, nishirikiane na hawa, niende hapa, nije hapa, nitengeneze hichi. Maanake ni mtu ana akili. Shetani anachofanya anaweka ugonjwa kwenye akili za watu. Unaweza akili yako ikafikiri nifanye hivi, nitoke hapa, nije hapa. Ukifika hapa unashindwa kujua uende wapi, unaanza kushangaa, unakula mtaji mwenyewe, unaula mtaji mwenyewe. Ukishaisha unapata akili nyingine, nifanye hichi, nije hapa, nije hapa. Ukishafika hapa akili yako inasimama. Kwani? Kwa sababu watu wanaumwa akili. Mwambie jirani yako kuna watu wanaumwaga akili. Mwambie hiyo ipo. Unaweza ukawa na ugonjwa kwenye akili. Haleluya. Wewe ujiulize kwa nini ulipoambiwa njoo kanisani ulikuja na ukakaa. Mbona mwingine anakuja kanisani akikaa hapa akili yake haimtumi kuendelea kukaa, mara anapotea, mara anakuja, mara anapotea, mara anakuja na anapotea moja kwa moja, umuoni tena. Kwa nini akili yako imeelewa hilo la kukaa kanisani, la kumkaa ndani ya Yesu? Kwa nini akili yako imeelewa hilo? Kwa sababu adui anachofanya anajeruhi akili za watu, kwa hiyo anashindwa kufikiri mambo ya Mungu vizuri. Ndio tekniki za shetani.
Na ukiita wagonjwa, anakuja anayeumwa kichwa, anayeumwa tumbo, lakini hawajui kwamba kuna anayeumwa akili. Kuna mtu hapo ukimwambia kajenge nyumba, anajua aende wapi, aanzie wapi, afanye nini. Yaani baada ya mwaka mmoja atakwambia njoo mchungaji, bariki nyumba yangu kwenye lenta. Kuna mwingine ukimwambia nenda kajenge nyumba, hajui hata aanzie wapi, hajui hata viwanja, yaani hajui hata apataje hela ya kupata, akusanyeje kile kidogo alichonacho anunue kiwanja, hajui kabisa. Akili yake inakataa kufikiri hilo. Mkuu wa Babeli, kipindi Wanaisraeli wanapelekwa utumwani, alijua kuna watu akili yao wana akili. Alisema nitafutie vijana wazuri wenye akili. Miongoni mwao walikuwa kina Danieli, Shadrach, Meshach na Abednego. Biblia inasema walikuwa ni watu wenye akili. Kwa nini? Kuna watu ambao hawana akili. Kwa nini hawana akili? Mungu anaumba kila mtu na akili, kila mtu ana ubongo. Kinachotokea anapozaliwa, akili yake inawekewa magonjwa, akili yake inajeruhiwa, akili yake inashindwa kufikiri yale ambayo inapaswa akili kufikiri. Haleluya! Ndio maana lazima uangalie changamoto zote unazokutana kwenye maisha yako, inaweza kuwa sababu yake ni ugonjwa wa akili, sio ukichaa. Naposema ugonjwa wa akili, maana yake akili yako imewekewa ugonjwa wa kutokufikiri ili uweze kutoka kwenye changamoto. Haleluya! Nikifundisha hapa, hata nikiweka hesabu, haleluya, 2 jumlisha 2, toa 2, gawanya kwa 2, zidisha kwa 2, chukua hii, hamisha hii, unahama na ngapi? Unahama na 10. Haya, 5 jumlisha 5 ni 5. Na ile nyingine, mwingine anaweza kauliza ipi? Ashasahau kwamba tulihama na 10. Ile nyingine, kwani hapa tulihama na ngapi? Anauliza kwani tulihama na ngapi? Si tulihama na 10. Aha, kwa hiyo inakuwa ngapi? Inakuwa 20. Jumlisha na hii 2 inakuwa 22. Ehe, weka kichwani. Aha, 5 mara 5 25. Ehe, na ile nyingine ipi? Si tuliacha huku 22. Maanake akili inauma. Ukija kwenye maisha yanakuwa ni hivyo hivyo, kwa sababu maisha ni hesabu, ni zaidi ya hesabu. Kwa hiyo inakuwa ni hivyo hivyo. Mwenzako anasema nataka kununua kiwanja, kwa hiyo nianze kutunza shilingi 3,000 kila siku, 5,000 kila siku kwa ajili ya kununua kiwanja. Wewe akili yako haikutumi hivyo, inakataa, inapiga 5,000 5 haitatosha. Kwa hiyo nisubiri ije kubwa, haiji kubwa. Miaka inapita, miaka inapita. Kuna mwingine akili yake inamwambia 5,000 5 5 5 5 5 5, mwisho wa mwaka na kiasi fulani. Alafu akili yake imeshamwambia mwisho wa mwaka nina 600,000, haitoshi kununua kiwanja. Akili inampeleka kwingine, inasema kuna kikoba cha tutashinda, nijiunge nao pale, sitaki kuchukua nyingi nishindwe kurudisha, na pale nachukua 300,000 tu, hiyo 800,000 nanunua kiwanja. Baada ya hapo napumzika miezi 6. Yaani akili inachaji, lakini mwingine akili haiwezi kufikiri hivyo. Ataishia kusema mchungaji, napata hela sijui zinaenda wapi. Yaani akili yake haimruhusu hata kufikiri kujua hela zake zinaendaga wapi. Lakini ukikaa naye chini kumwambia, lakini hela zako nyingi zinaenda tumboni, hujui, zinaenda kwenye mawigi, zinaenda kwenye makeup, hujui. Akili, mwambie jirani yako, akili yako iponywe. Unadhani mwenye akili anafilisikaga? Mwenye akili hafilisikaji. Unajua kwa nini hafilisikaji? Kwa sababu akili yake inarukaruka kama sungura. Mnafahamu sungura? Inaruka pale, inaruka pale, inaruka pale, inapiga chenga. Sungura ana tabia ya chenga. Sungura hana mbio. Sungura ujanja wake uko kwenye chenga. Mtu aliyeponywa akili, akili yake inaweza kupiga chenga. Akija mtu kukopa ambaye inapiga chenga, ambaye hatalipa, anapiga chenga. Ikija ile inapiga chenga, inaweza ikaja waksi, muda sio kununua waksi, inapiga chenga akili yake. Kwani? Kwa sababu inataka kufikiri ili ifike mbali. Haleluya, haleluya. Lakini siku zote mtu ambaye akili yake imeshaikwa ugonjwa na shetani Maana yake ni kwamba atajikuta mwenyewe ameshabanwa kwenye kona, alafu anaanza kujiuliza, sijui hata nimefikaje hapa. Ni kwa sababu akili yako haifikiri, imeingia ugonjwa kwenye akili. Hauwezi kusema mtu ambaye akili yake ina afya anaona kufilisika kule kutokea mbali, anaona gari la kufilisika kutokea mbali, anasikia mgurumo wa gari linaloitwa kufilisika kutokea mbali. Kwa hiyo hapa anaanza kucheza na akili. Ili yule ambaye akili ameshaloga akili yake, ameshaiwekea ugonjwa akili yake, anaona kufilisika, umeshafika hapa kufilisika, kufilisika unamkamata, anasema mimi sijui nimeingiaje. Alafu kwa sababu akili yake fikiri, anaanza kupambana kufilisika pasipokuwa na akili ya kimungu. Anasema ngoja niingie hapa Black, anachukua 700,000, anarudisha 1.5 milioni. Anaingia hapa Afrika, anachukua 800,000, anarudisha 1,300,000, anachukua hapa. Alafu wao akimdai, anaenda kuchukua tena hapa, analipa hapa. Alafu wao akimdai, anachukua hapa, analipa hapa, anachukua kwa mtu, analipa hapa. Alafu haoni kabisa, akili yake imwambie kwamba ukiendelea kufanya hivyo ndani ya miaka 2 utakimbia mji wa Shinyanga, utauziwa nyumba yako. Akili yake haimwambii kabisa. Na hicho ndio chanzo cha watu kufa, kwa sababu baadaye vidonda vya tumbo, presha, sukari. Kwani kwa sababu alitembea na akili inayoumwa isiyokuwa na afya. Mungu aponye akili yako, Mungu aponye akili yako. Dawa ya uponyaji ipite kwenye akili yako, majeraha kwenye akili yaponywe kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna watu wanaumwa moyo, wanaumwa mawazo. Unaweza ukajiona uko sawa, haleluya, lakini hauko sawa. Nilikuwa naomba na mama mmoja kwenye simu jana kutoka Didia, wa kanisa la Didia. Wakati naomba naye simfahamu wala sijawahi kumuona. Baadaye nikamuuliza mume wako yuko wapi? Maana namuona mume wako hayuko kwenye maisha yako. Akaniambia yuko kwenye maisha yako. Nikamwambia shida iko wapi? Aliondoka siku nyingi. Nikamwambia naona una jeraha kubwa sana kwenye moyo wako. Haleluya. Yaani huyu mtu anaumwa moyo. Hujawahi kukutana na mtu anakuambia mimi sitaki jambo linaloniumiza kichwa. Amen. Hamjawahi kusikia mzazi anafika mahali anaenda kulala afu anasema sitaki kelele, inakuwa ni wimbo wake. Kila akienda kulala, sitaki kelele, sitaki kelele. Na saa ingine anaweza akasikia watoto wanacheza wanapiga kelele huko nje, anatoka mbio anaanza kupiga watoto. Kwa nini? Kwa sababu hataki kelele. Huyo maanake ana shida gani? Moyo wake unaumwa, ana ugonjwa kwenye moyo. Ukienda kumpima pressure, hana pressure. Ukienda kupiga mapigo ya moyo yako sawa, lakini kwenye moyo wake kwa namna ya kiroho ana ugonjwa kwenye moyo. Ndio maana anasema sitaki kelele. Kelele zile zinagusa lile jeraha la moyo. Wacha nikupe siri, mtu ambaye haumwi moyo, mtu ambaye haumwi moyo ni mtu wa namna gani? Mtu ambaye haumwi moyo, yaani anaweza akalala stendi kwa wapiga debe. Unaelewa? Anaweza akalala stendi kwa wapiga debe. Tunakwenda kelele, mia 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 mia, mandazi, mchele. Analala usingizi na anaota ndoto. Huyo ndio Mungu anamtaka huyo mtu ambaye moyo wake ni msafi, moyo wake hauna jeraha, moyo wake hauna ugonjwa. Haleluya, haleluya. Mtu ambaye moyo wake umepona si mtu wa kulia. Hata akikutana na jambo la kulia huwa si mwepesi wa kulia. Mtu ambaye moyo wake umepona ni mtu ambaye maneno ya ukali hayatoki kwa wepesi, hasira haionekani kwa wepesi kwake. Lakini mtu ambaye ana ugonjwa wa moyo, ukimuuzi kidogo, wewe mwenyewe utajiuliza hivi ni hili tu au kuna mengine? Sio kuna mengine, ni kwamba moyo wake una madonda. Kwa hiyo ukimgusa tu kidogo tu anaweza akasikia maumivu ya hilo neno ulozungumza. Mtu ambaye moyo wake umepona, hata akisikia fulani amenisema, wala hawezi kujali. Kwani kwa sababu yeye ni mzima kwenye moyo. Watu wanateseka, wana magonjwa kwenye moyo. Ukiona mtu ambaye aliwahi kukuudhi, moyo wako ukauma kwa vile umemwona, ujue kuna ugonjwa umekaa kwenye moyo.
Magonjwa ya moyo ya kimwili asili yake ni magonjwa ya moyo ya kiroho. Kupitia nyakati zinazoumiza ukakubali kuumia, au ulipoumia ukupata dawa ya moyo wako. Amen. Kwa hiyo kuna watu wanaumwa moyo, ndio wale watu ambaye anaweza akakaa alafu kajikuta ghafla amekaa mahali, anakaa mahali alafu akili inafunga ghafla, alafu anaanza kushangaa. Bwana Yesu asifiwe, APOSTLE RINGO. Tena na kuangalia kabisa, alafu akuone, alafu baadaye kwamba uko hapa, nilikuwa sijakuona. Anaumwa moyo. Haleluya. Moyo unaumwa ni ule moyo ambao hauwezi hata kusikiliza neno la Mungu ukifika, kwa sababu moyo ndio unapokea neno la Mungu, ndio tumbo la neno la Mungu. Lakini ukifika ibadani bora ulale, kwani moyo wako unaumwa. Kuna vitu vimeshakaa kwenye huu moyo. Kwa hiyo neno linapokuja nataka kuingia, moyo unakataa, sitaki. Ni kama moyo unakuwa unasukuliwa. Maugomvi mengi ya ndoa leo hii ni kwa sababu ya magonjwa ya moyo, sio yale ya hospitalini, magonjwa ya moyo ya kiroho, namna ambavyo mtu moyo wake umeumizwa na sasa anakuwa kama nyati ndani ya ndoa, nyati ndani ya familia, nyati ndani ya nyumba. Nafahamu nyati aliyejeruhiwa. Kuna msemo unasema nyati aliyejeruhiwa, kwa maana ya ukali wa nyati. Maanake nyati aliyejeruhiwa, yoyote atakayetokea mbele yake ni halali yake. Huwa anaenda anapiga mpaka miti, anapiga mpaka kuta, anapiga mpaka magari, anapiga mpaka vile ambavyo havifai kupigika. Kwa nini? Kwa sababu moyo wake unaumwa, moyo wake ni mgonjwa. Watu wengi wanaumwa ugonjwa wa akili, wanaumwa ugonjwa wa moyo, hawajafikia kuokota makopo, lakini akili yake kuna wakati inafanya zzzz. Kuna wakati anasikia kizunguzungu kwa yale anayopitia. Kuna wakati anasikia moyo, anasikia huzuni, anasikia kukata tamaa. Saa ingine moyo wako kuna homa za moyo. Naposema homa za moyo ni pale ambapo umelala vizuri, hakuna aliyekuuzi, hakuna aliyekukasirisha, hakuna uliyechukizana naye, lakini unaamka huna amani tu. Hiyo ni dalili za homa za mioyo. Yaani unaamka siku hiyo umechafuka, huna amani, yaani hamna tabasamu, sura imekunjamana, huvutii hata kidogo. Hayo ni magonjwa ya moyo. Ndio maana kuna watu wengine sasa hivi si salama, si salama. Ukikaa karibu yao lazima akukwangue, ukikaa karibu naye lazima akujeruhi. Lakini kuonyesha kwamba ni ugonjwa, akisha kujeruhi ni mwepesi kurudi, nisamehe. Kwa nini? Kwa sababu hapendi, ila ana madonda kwenye moyo, amepita maisha tunayopitia. Usikubali ya kuachilie magonjwa. Hebu sema, maisha ninayopitia yasiniachie magonjwa. Ukikutana na mtu ambaye akulelewa na baba yake na mama yake, na baba yake na mama yake walitenda mabaya juu yake, au ndugu waliomlea walitenda mabaya juu yake, huyo mtu kama hatakuwa makini, huwezi kuishi naye. Kwani? Kwa sababu anamwona kila mtu yuko kwa ajili ya kutenda mabaya. Kuna maisha tunapitia sisi kama wanadamu, alafu yanaacha magonjwa kwenye mioyo yetu, yanaacha makovu, yanaacha vidonda. Usipokuwa makini, hutaweza kuishi na watu. Kuna watu leo hii wameshindwa kukaa kwenye ajira zao, kwenye kazi zao, lakini kwa sababu ya ugonjwa wa moyo, aliposimama bosi akamwambia, deki hapa, fanya usafi hapa, unalegeza legeza, unakaa kaa, sitaki mtu anakaa, kwa sababu anaumwa moyo. Moyo wake uliumia zaidi ya mtu wa kawaida, akaamua kuacha kazi. Alipoacha kazi akapoteza kipato, akadhani labda ni mpango wa Mungu, akadhani labda ameonewa, ni sawa, kwa sababu hata hivyo naye ameonewa, lakini maisha ya uchumi yanakwama. Mungu asipoponya moyo wako, hauwezi kuwa mtu wa kawaida, wala huwezi kufanikiwa kwenye maisha. Kuna watu kwenye ndoa haiwezekani kukaa kwenye ndoa kwa amani kwa sababu ya magonjwa ya moyo, kwa sababu ya magonjwa ya moyo. Kwa hiyo hata kama akikosewa, mwingine anaweza kukosewa mara mbili ya yeye, lakini kwa sababu yeye ana ugonjwa wa moyo, ana maumivu ya moyo, ana madonda kwenye moyo, kukosewa kwake anakukuza kunakuwa kukubwa sana. Hata yeye mwenyewe anashangaa, mbona naumia sana, anapaka ndoa inavurugika. Ni kwa sababu moyo wake unaumwa.
Haleluya, haleluya. Kuna watu wako hapa kanisani walishakwazwa na mchungaji, walishakwazwa na watu wa kanisani, walishakwazwa, lakini wapo tu. Kuna watu ambao hata mchungaji hajawakwaza, hata mchungaji hajawakwaza, lakini wameshakwazika na mchungaji. Haleluya. Niliwahi kupokea mtumishi mmoja. Haleluya. Mtumishi mmoja nikakaa naye kwa muda mrefu. Sasa kwa sababu ni mtumishi hana kipato, haya huwa siwaambii, lakini kila siku nampa 3,000, nampa 2,000, nampa 5,000 kila siku. Sasa ikafika mahali tunahitaji mtumishi wa kutuma Inolelo, kanisa letu la Kishapu. Nikamwambia naomba uende kwenye kanisa la Kishapu, nitajitahidi kila mwezi nikuwekee 80,000 kwa ajili ya matumizi yako, naomba uende kwenye kanisa la Kishapu. Unajua alichoniambia? Aliniambia hivi, mchungaji, kabati yangu ni mpya, itaibiwa. Nikasema huyu mtu ambaye anathamini kabati kuliko roho ya mtu, huyu hanifai kwenye huduma, na nikiendelea hata kumsapoti kiuchumi au kifedha, huyu nitakuwa napoteza hela za Mungu. Nataka mtu ambaye ana uwezo kudharau vya kwake alafu akaheshimu vya Mungu. Kwa hiyo nikakata hilo, sikuendelea ku. Nilipolikata hilo akawa ananichukia. Yaani hata akiwa ibadani amenuna, kavuta mdomo mpaka hivi. Ananikata jicho. Yaani unajua kuna ile kununa ya kawaida wewe kama hiyo unayofanyaga wewe, hiyo haina shida. Ile ya kunikata jicho. Sasa mwanzo nikawa navumilia, watu wananifuata wananiambia, mchungaji, mbona fulani anakukata jicho hivi? Naambia mwache tu, mwache tu, mwache tu. Haleluya. Lakini siku moja nikasema huyu nikimwangalia tukagongana, anaweza akainua kitu akanipiga nacho. Kwa hiyo nikawa namkwepa kwenye macho, namwangalia lakini simwangalii vizuri. Lakini siku moja nikasema taendelea mpaka nikamkazia macho. Nahubiri lakini namkazia macho. Niangalie atafanyaje. Maana nimechoka sasa. Unakaa mbele alafu unanikata jicho. Kwani nimekukosea nini? Naye akakaza, na mimi nikakaza. Haleluya. Lakini hakuacha, aliendelea kunikatia jicho. Mpaka baadaye akaacha kuja kanisani. Na mimi sikasema simfuatilii. Kwa sababu kwanza ulianza kwa kunikata jicho. Nimekukosea nini? Amen. Juzi nikakutana naye kwenye bodaboda. Anaendesha. Nikamwangalia. Sasa mimi nimeshasahau kama tulikuwa tunakatana macho. Nataka niinue mkono, jicho moja lilikuja kama ngumi. Yaani mkono wenyewe ulienda kufanya mambo mengine. Yaani mkono ulipata shughuli nyingine. Haleluya. Nikaahirisha hata kile nilichokuwa nafanya. Lakini huyo mtu alipokuja kwangu alikuja na maumivu akiniambia kule alipotoka mchungaji wake amemuumiza. Inaweza kuwa hajaumizwa, huyo ni moyo tu, anaumwa moyo. Ukiwa unaumwa moyo, hata ukikuta meza uliacha hivi ukakuta imesogezwa na watoto, unaweza ukaua watoto. Kumbe ni magonjwa ya moyo yanakusukuma. Haleluya. Mtu ambaye haumwi mguu ukimgusa hana shida, hata ukimbinya hana shida. Ila ukikutana na mtu ambaye anaumwa mguu ukimbinya anapiga kelele, anaweza akakupiga na kitu. Ukiona mtu ukigusa moyo wake anaumia sana, ujue ana magonjwa ya kwenye moyo. Na ndio maana watu sasa kanisani hawezi kukaa kanisani, yani kila kitu kinamkwaza, kumbe hajui kuna ugonjwa wa moyo. Hata ukienda kwenye familia kila kitu kinakukwaza, kwenye ndoa ukiingia kila kitu kitakukwaza, ukikaa msibani kila kitu kitakukwaza. Yani hata ukikaa msibani utaenda utatembea kwenye maiti, utaangalia mwili wa marehemu, alafu utakuja umenuna. Mbona hata wakumwekea makeup walishindwa hata kumweka mdomo ukae vizuri. Yaani umekasirika, yule umekasirika na ile familia, walishindwa hata kumwekea makeup vizuri. Yaani unakwazika mpaka na maiti. Kumbe una magonjwa kwenye moyo. Na ndio maana watu wengine wanashindwa kukaa kwenye ndoa. Nakubali kuna watu wanapambana kwenye ndoa, wanavumilia kwenye ndoa, lakini kwa habari ya wale wenye magonjwa ya ndoa Hawawezi kukaa kwenye ndoa. Si kwamba wanapenda wasikae kwenye ndoa, lakini kwa sababu kwake inapiga sana, akisikia neno linapiga sana, akiona message inapiga sana. Kuna mtu akiona message ya mume wake anaweza akakata wiki nzima hajauliza. Mwenye ugonjwa wa moyo anatamani apate mbawa aruke amfate kazini ili amuulize huyu Mariamu ni nani. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Natamani Mungu aponye moyo wako, aponye akili yako, aponye macho yako. Naposema macho, kuna watu wanaumwa macho, yaani yeye anavyotazama vitu ni tofauti na vile ambavyo vile vitu vipo. Haleluya. Kuna mtu ukipita hujamsalimia, yaani umepita tu kwa sababu unaenda pale hujamsalimia, yaani yeye anavyoona anaona umemdharau, anaona umemtema mate, anaona umemfyonza, anaona umebinua mdomo kwake, anaona umempandisha, lakini hivyo vitu kumbe hata havipo. Haleluya, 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 haleluya. Naposema magonjwa ni mengi, hata macho yako yanaweza kuwa magonjwa. Kuna mtu anaweza akakuona uko na simu mpya, haleluya, kama hawa nimewapa simu leo, amen. Anakuona na simu mpya, amen. Yaani macho yake yanaona tofauti, anasikia vibaya, kwa nini wewe una hiyo simu? Lakini mtu mwingine anakupongeza, macho yake yanaona tofauti, hongera bwana, simu nzuri, hii ni shilingi ngapi? 500,000. Oh, hongera sana. Na mimi nije nipate kama hii. Yaani moyo wake ni mweupe, akili yake ni nyeupe, macho yake yanaona sahihi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuna watu wana magonjwa kwenye moyo, akimwona mwenzake amependeza, macho yake ni kama yanamtafsiria kitu tofauti na wengine. Kuna wengine wana masikio, masikio yao yanauma, ana ugonjwa wa masikio, anavyovisikia ni tofauti na vingine. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu akuponye leo, Mungu akuponye leo, Mungu akuponye leo, Mungu akuponye leo katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Kwani haujawahi kukutana na watu wa design hii ambao unampigia hata simu unamwambia Bwana, Bwana Yesu asifiwe, amina. Nilitamani nikusaidie kupe hata debe moja la mahindi hapo, kwa hiyo nitakuletea debe moja la mahindi. Moyo wake unaumwa. Kwa hiyo wamekwambia mimi nalalaga jando, unaniletea mahindi. Kuna mwingine ukimpa anasema asante, nashukuru, ubarikiwe sana. Yaani hata hilo wazo haliji, lakini kwa sababu moyo wake una majeraha anaenda kwa wengine. Kwa hiyo hao watu wako wamekwambia, kwa hiyo kuna watu wanaweka kwenye moyo, wamekwambia nalala njaa karibu ya kufa, ndio ulete kadebe kako kama mahindi. Basi nisamee, sikujua kama nitakukwaza, basi sileti debe moja la mahindi. Kwa hiyo umezira sasa. Kwa hiyo hayo mahindi unaleta au uleti? Kwa hiyo kitu kidogo tu kinakukasirisha. Yaani hakuna chema, hakuna zuri, hakuna baya. Kwa yote ni mabaya kwake. Haleluya, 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 haleluya. Kama moyo wako, kama macho yako hayawezi kuambia hili ni baya na hili ni zuri, zuri linakwambia baya na baya linakwambia zuri, unaumwa macho, unaumwa moyo. Magonjwa ni mengi, magonjwa ni mengi. Mwingine ni magonjwa ya kinywa, hawezi kukaa na neno, yaani kinywa chake kinauma, akishapokea neno kinywa kinafanya hivi kama cha mamba, halali. Anaangalia kutakucha saa ngapi, kutakucha saa ngapi. Lile neno limeingia kwenye moyo, halina utulivu, linapigwa pigwa, kuna magonjwa yamejaa, kuna mavidonda. Kwa hiyo akilitoa ndo anasikia nafuu, hawezi kukaa na neno tena. Kwa nini? Kwa sababu moyo wake umejaa mavidonda. Asubuhi tu na mapema, halo, Bwana Yesu asifiwe. Amina. Alikuwa nakusalimia tu, basi ubarikiwe sana. Lakini hivi umemwona mchungaji ile suti yake? Kwa hiyo ina maana hajui fundi wa kumpatia vipimo vya saizi mpaka ashone suti kubwa hivyo. Alafu baadaye anasikia siku yake inaenda vizuri. Amen. Kwa nini? Moyo wake huku una vidonda, una magonjwa, una magonjwa. Magonjwa ni mengi.
Kwenye maisha ya mtu. Lakini Mungu anaposema uponyaji, wakati naendelea na maombi ya Ijumaa ya madhabahu ya wiki hii, wangapi walipokea message kutoka kwa katibu ya maombi ya madhabahu? Ulipokea message ya kukualika kwenye maombi ya madhabahu? Nyosha mkono juu. Amen. Tuna watu wanne walipokea message. Amen. Sasa nisikilize. Wakati naendelea, Mungu akaniambia hivi, akanionyesha amenipa msalaba. Alafu aliponipa msalaba akaniambia, msalaba ndio una uponyaji ulio mkuu. Haleluya. Msalaba ndio una uponyaji ulio mkuu. Tukirudi kwenye neno lake la kwanza, anasema hivi ya kwamba Musa alipoinua nyoka wa shaba jangwani, kila aliyetazama ile nyoka wa shaba alipata kuishi. Na Yesu alipokuja akasema, kama vile Musa alivyoinua nyoka wa shaba jangwani, ndivyo mwana wa Adamu anavyoinuliwa kwenu msalabani. Kwa tafsiri nyingine, ile picha ya Musa haikuwa nyoka kama nyoka, wala kuwa mti kama mti, ilikuwa ni tafsiri ya Yesu kuinuliwa kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo kama wale waliokolewa na nyoka kwa sababu ya kuangalia nyoka wa shaba, leo hii tunaokolewa kwa sababu tunautazama msalaba. Kuna namna fulani ukiseti macho yako ukatazama msalaba, haijalishi ni ugonjwa gani unaopanda kwenye maisha yako, haijalishi ni ugonjwa gani unapanda kwenye biashara yako, haijalishi ni ugonjwa gani unapanda kwenye moyo wako, huo ugonjwa utayeyuka, utapotea. Lakini ukiweka macho yako kwenye msalaba, leo hii hatutazami nyoka wa shaba tena, wala hatutazami nyoka wa Musa tena. Tuna Yesu amekwisha kuinuliwa. Kila atakayemtazama ataishi kwa jina la Yesu. Seti macho yako kumtazama Yesu. Haijalishi unapitia kitu gani, weka macho yako kwa Yesu. Inaweza kuwa ndoa imekuwa ya moto, unajaribu kuipambania uwezi, usiogope, weka macho yako kwa Yesu. Sumu itaondoka, atamtuliza mme wako. Yupo aliyemtuliza Farao, alikuwa gaidi kuliko wanaume wote duniani. Anamweza na mme wako, anaweza na mke wako. Weka macho yako kwa Yesu, weka msalabani. Hakuna nguvu ambayo inashinda nguvu ya msalaba kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Na Mungu akanionyesha amenipa msalaba, na akasema msalaba unatoa uponyaji mkuu. Msalaba unatoa uponyaji mkuu. Jana nikawa naomba na mtu, nikasema naweka msalaba kwenye moyo wako. Yale mapepo akasema, lakini wewe Ringo, toka msalaba, toa msalaba kwenye moyo, utoe msalaba kwenye moyo. Yaani wanauona kabisa msalaba umeshaka kwenye moyo, lakini hawawezi kushika maana una nguvu. Wananiambia toa msalaba kwenye moyo wake, toa msalaba kwa tatu muoe mtu, toa msalaba wake kwenye msalaba wako kwenye moyo wake. Haleluya. Nami nikasema siutoi, naweka mwingine tena, naweka mwingine tena, nami naweka msalaba kwenye moyo uliojeruhiwa, moyo ambao unatazama mambo ya kuhuzunisha. Naweka msalaba wa Yesu, naweka msalaba wa Yesu kwenye akili yako, naweka msalaba wa Yesu kwenye uchumi wako, naweka msalaba wa Yesu kwenye afya yako, naweka msalaba wa Yesu kwenye damu yako, kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema napokea msalaba wa Yesu kwenye moyo wangu. Sema napokea msalaba wa Yesu kwenye moyo wangu, kwenye ufahamu wangu, kwenye akili yangu, kwenye maarifa yangu, kwenye ufahamu wangu. Napokea msalaba wa Yesu, napokea msalaba wa Yesu katika jina la Yesu, kwenye moyo wangu, kwenye nafsi yangu, kwenye mwili wangu, napokea msalaba wa Yesu katika jina la Yesu. Sema amen. Mshangilie Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Yaani wanaotazama msalaba hawarudi nyuma. Kuna wimbo unaimbwaga, msalaba mbele, dunia nyuma, msalaba mbele, dunia nyuma. Haleluya. Sinta nyuma. Amen. Historia inasema alikuwa ni binti mmoja wa India, wanaabudu miungu sana, wanaabudu Uislamu sana. Amen.
Wanaabudu miungu mingi mingi. Huyu binti aliokoka kwenye familia ambayo hakuna hata harufu ya wokovu, na kwenye kijiji ikawa kama ni laana wameleta. Kwa hiyo ikatakiwa auawe, na wazazi wake wakaridhia auawe, na ndo walikuwa mstari wa mbele ili kurudisha heshima ya familia. Na huyu binti kweli alitupwa kwenye korongo kubwa ili afe. Wakati anaruka ndo aliimba wimbo, msalaba mbele, dunia nyuma, msalaba mbele, dunia nyuma, msalaba mbele, dunia nyuma, sintorudi, sinta nyuma ya sintarudi. Baba na mama, baba na mama wakiniacha, baba na mama wakiniacha, baba na mama wakini nyuma, orudi nyuma, nyuma yangu na sintarudi nyuma, sintarudi, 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 sintarudi. Tumepewa msalaba, si tena ule wa Biblia. Ule wa Biblia umetoka kwenye Biblia sasa, ukaletwa na Roho Mtakatifu kwetu ili uwe ni msalaba unaoishi. Ule wa Biblia ni tofauti na huu unaozungumza. Ule wa Biblia wenyewe uko hapa. Kwa hiyo hata mchawi anaweza kasema nimebeba msalaba, kwa sababu kwenye Biblia kuna msalaba. Lakini Roho Mtakatifu akiingia kwenye hii Biblia akatoa ule msalaba kwa maana halisi ya msalaba, akauleta kwenye maisha yako, maanake unakuwa ni ule msalaba unaotoa nguvu katika jina la Yesu. Ndio ule msalaba ambao nikiushika mbele ya mtu mwenye mapepo anasema msalaba wako unanichoma, anauona kabisa, anauona, si wa kutafuta tena huku, tayari tumepewa katika ulimwengu wa roho msalaba. Nami nataka nikubebeshe huo msalaba kwenye moyo wako, ili ukiutazama, haijalishi wametuma nyoka, haijalishi wametuma vitu vya kukudhoofisha, unapoendelea kuutazama ile kudhoofu inaondoka, zile sumu zinaondoka, yale magonjwa yanaondoka, mpaka unajikuta ulishapona siku nyingi, mpaka unajikuta uchumi wako ulishapona, mpaka unajikuta biashara yako ishapona, mpaka unajikuta afya yako imeshapona, mpaka unajikuta akili za watoto wako zimeshapona katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Mungu akuponye katika jina la Yesu. Mfano mzuri wa mtu aliyekuwa anaumwa akili ni Sauli. Haijalishi Mungu alikuwa anamwambia nini, alikuwa siku zote ana hofu, anatafuta ya kwake, mpaka ikafika mahali akawa kama amechanganyikiwa. Kwani kwa sababu hakuwa na utulivu kwenye akili. Alipomwona nabii kuhani amechelewa, hakuruhusiwa kutoa sadaka, lakini akajipeleka mbele za Mungu mwenyewe akatoa sadaka, na Mungu akampiga akamnyang'anya ufalme, mapepo yakaingia ndani mwake. Mungu akampata Daudi, anasema nimechunguza moyo wake, nimempenda Daudi, kwa nini moyo wake umepona. Hata alipofika wakati ana uwezo wa kumuua Sauli anayemwinda amuue yeye, akasema siwezi kumuua Sauli, kwani kwa sababu ni masihi wa Bwana. Saa ingine kuna watu wanaua watu ni kwa sababu mioyo yao inaumwa, wana visasi kwenye mioyo, hawajasamehe, wana watu waliowabeba. Ninavyozungumza namna hii, kama kuna mtu amekukaa kwenye moyo wako, kama kuna mtu hujamsamehe, mwachie ili upone moyo wako. Moyo wako ni mahali panapotakiwa pawe pa amani. Moyo wako pawe ni mahali pa chemichemi, ni mahali panapotoa maji matamu, sio machungu. Usiruhusu moyo wako ubebe mtu ambaye Msamehe, hata kama ni mume wako msamehe, hata kama ni rafiki yako msamehe, katika jina la Yesu. Daudi alikuwa amepona moyo. Sauli amemwinda, amemkosa mkuki mara kadhaa, lakini bado alipofikia hatua ya kumuua akasema simui, maana huyu ni masihi wa Bwana. Hakuwa na tamaa ya kuwa mfalme haraka, hakutaka ufalme haraka kwa sababu moyo wake umepona. Kuna watu wana tamaa kwenye mioyo kwa sababu wanaumwa moyo, wakiona simu mpya wanataka waichukue, hawajalishi huyo kijana ni nani, hawataki kuangalia huyo binti anayempa nani, wanataka tu wachukue kwa sababu mioyo ya tamaa. Wakiona chipsi, wakiona pesa, mioyo yao inawaka kwa sababu inaumwa. Mungu aponye moyo wako, Mungu aponye moyo wako. Moyo uliopona unashinda dhambi, moyo uliopona unashinda huzuni, moyo uliopona. Sikatai tunafiwa na watu wa muhimu kwenye maisha, lakini kama utalia utazimia, utaenda hospitalini utazimia, na uko hospitalini na utaendelea kuzimia mpaka unashindwa kumwaga marehemu, mpaka unashindwa kuaga mwili, uko tu hospitalini, presha imepanda, moyo wako unaumwa, kwa sababu kuna watu ambao mioyo yao imepona, wao wanasimama pale, wao wanaangalia mwili, wanafunika, wanazika kwa amani, lakini kwa sababu moyo wako unaumwa, hauwezi kubeba kitu kizito tena. Moyo wako upone kwa jina la Yesu. Moyo wako upone kwa jina la Yesu. Huji kanisani ni Jumapili, eti umekwazwa na mume wako, eti umekwazwa na uchumi, eti umekwazwa na fedha, eti umekwazwa una hela, unaamua eti ulale, unadhani ndo suluhisho. Unaumwa moyo. Mungu aponye moyo wako. Hatumwabudu Mungu kwa vile tumekula vizuri, hatumwabudu Mungu kwa vile tuna pesa, hatumwabudu Mungu kwa vile tuna kazi. Kuna watu walipopoteza kazi walikasirikia watu. Wacha unaumwa moyo, pokea uponyaji. Acha kutafsiri watu vibaya. Mtu anaongea kwa maana nzuri, unaipeleka kwa maana mbaya. Moyo wako unauma. Acha kuchukia chukia watu. Simpendi yule, simpendi yule, nampenda yule, simpendi yule. Utaenda jehanamu. Watu wengi wataenda jehanamu kwa sababu ya dhambi ya kuchukia watu. Pokea msalaba kwenye moyo wako, pokea msalaba kwenye moyo wako, pokea msalaba kwenye moyo wako. Unataka kila siku mchungaji akufuatilie, kila siku mchungaji akupigie simu, njoo kijana wangu kanisani, njoo binti yangu kanisani. Nakwambia unaumwa moyo, pokea msalaba wa Yesu. Wenye msalaba, wanaotazama msalaba hawabembelezwi kuja kanisani, hawatafutwi kuja kanisani, hawatafuti upendo watu, wanasimama kama askari, hawayumbishwi, ni watu imara, wanajua waliomwita, hawajui kukata tamaa, wanajua hata kama sio sasa ni kesho, kama si kesho ni kesho kutwa. Pokea msalaba kwenye moyo wako, pokea msalaba kwenye afya yako, pokea msalaba kwenye macho yako, pokea msalaba kwenye akili yako. Uwaze kwa namna ya msalaba, ufikiri kwa namna ya msalaba, moyo wako ufikiri kwa namna ya msalaba, ufikiri yanayotoka msalabani. Acha kuwa na jazba, acha kuchukia watu, acha hasira. Hao ni watoto, hawaendi mbinguni. Biblia inasema wenye hasira ni wapumbavu. Usiwe mpumbavu, uwe mwenye akili. Pokea msalaba, pokea msalaba, pokea msalaba, pokea msalaba, pokea msalaba, pokea msalaba. In the mighty name of Jesus. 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 Mighty name of Jesus. Simama, kuna nguvu ya msalaba mahali hapa. Simama, kuna watu wataponywa sahi. Kuna watu wataponywa sahi. Kuna watu watafunguliwa sahi. Rabatorebosa. Kuna watu watawekwa huru sahi. Kuna watu wataponywa mioyo sahi. Kuna watu watafunguliwa sahi. Kuna watu msalaba utakaa kwenye uchumi wao. Kuna watu watakuwa na uchumi wa msalaba. Kuna watu watakuwa na akili za msalaba. Kuna watu watakuwa na moyo wa msalaba. Kuna watu watakuwa na watoto wa msalaba. Kuna watu watakuwa na mioyo ya msalaba. Kwa jina la Yesu.
Nyosha mikono yako juu, mwambie Bwana Yesu, nahitaji msalaba wako, nahitaji msalaba wako, nahitaji msalaba wako, nataka niubebe msalaba. Yesu akasema, anayetaka kunifuata na ajitwike msalaba wake anifuate. Ule muda wa kubeba msalaba ni sasa. Ni kweli ukibeba msalaba utatukanwa kama Yesu, ukibeba msalaba utatemewa mate kama Yesu, ukibeba msalaba utadharauliwa kama Yesu, ukibeba msalaba watajaribu kukuua, lakini mwisho wa yote utafufuka, utafufuka, utakuwa hai, afya itafufuka, ndoa itafufuka, biashara itafufuka, uzao utafufuka, tumbo itafufuka. Beba msalaba, ni saa ya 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 msalaba. Kuna watu wanaangalia jirani, kuna watu bado wanasubiri kitu, kuna watu wanazungusha zungusha macho kama wanasubiri kitu, wakati nishaachia msalaba. Pokea msalaba, pokea msalaba. Maisha yako ya ubinti bila msalaba ni bure. Maisha yako ya ujana kama bila msalaba ni bure. Maisha yako ya umama bila msalaba ni bure. Biashara bila msalaba ni bure. Pokea msalaba, pokea msalaba. Wengine wamepokea njia panda, ndio maana maisha yako ya njia panda, maisha yao yako njia panda. Pokea, pokea, pokea. In the mighty name of Jesus. Kuna watu bado wanasubiri kitu gani kitatokea. Tayari kinatokea, usisubiri. Tayari kuna kitu kinatokea. Pokea msalaba, pokea msalaba. Usifungue macho, usizungushe macho. Pokea msalaba kwenye huduma yako, pokea msalaba kwenye afya yako, pokea msalaba kwenye biashara yako, pokea msalaba kwenye moyo wako. Ponywa akili, ponywa maarifa, ponywa fikra, ponywa moyo, ponywa mawazo, ponywa, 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 ponywa. Samehe, samehe ili nawe usamehewe. Samehe, samehe ili nawe usamehewa. Rehemu, rehemu ili nawe urehemiwe. In the mighty name of Jesus. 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 Pokea msalaba zaidi. Mwambie Bwana Yesu, napokea msalaba. Sababu kwa nini uone huruma kazi ya Mungu? Kwa nini uone huruma kuchangia kazi ya Mungu kifedha? Kwa nini unakaa kanisani unatoka toka nje unapokea pokea simu ovyo na uoni shida? Kwa nini? Ni kwa sababu hakuna msalaba kwenye moyo wako. Waliobeba msalaba wana kilio, waliobeba msalaba wana mzigo juu ya kufanikiwa kiroho, juu ya kufanikiwa kiuchumi. Pokea msalaba, pokea msalaba na wewe, pokea msalaba, nguvu ya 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 msalaba. In the mighty name of Jesus. Kwani unakata tamaa? Ni kwa sababu hakuna msalaba. Kwani umuonee huruma jirani yako, umhubiri Injili, uko tayari aende jehanamu? Ni kwa sababu hakuna msalaba ndani mwako. Pokea msalaba, uwe na mzigo. Yesu alipobeba msalaba alikuwa na mzigo, wengine waokolewe. Pokea msalaba, uwe na mzigo ya ndugu zako, uombe ndugu zako waokoke, na wewe uokoke kweli. Uombe rafiki zako waokoke, uombe majirani waokoke, upeleke Injili. Pokea msalaba. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Nataka watu wasiozidi watano. Wewe mwenyewe unajua una shida ya moyo. Jambo dogo linakupa shida. Wewe unajua jambo dogo linakupa tabu.
Nataka watu watano ambao wako tayari kupokea msalaba kwenye moyo wako hapo. Usitaki wengi, sitaki wengi. Usije kama una shida ya moyo. Nataka watu ambao wanajua jambo dogo linampa shida na yuko tayari kupona, niko tayari kupona. Kuna watu ambao hujawasamehe kwenye moyo wako, na inakuwa ni kazi sana kumsamehe mtu, inakuwa ni kazi sana kumsamehe mtu. Nataka niachilie msalaba in the mighty name of Jesus. Sizuii mtu, ukisikia na wewe neno, una hasira, una panic, ukipokea jambo unalia, unajifungia chumbani pako. Njoo binti, njoo binti. Ukipokea jambo unalia, unajifungia chumbani kwako na hasira. Wacha. Kuna kitu nataka nikifanye hapo sasa hivi. In the mighty name of Jesus. Bobby Face na watumishi wana praise ambao hamjaja hapa kwa ajili ya kuombewa, mkae attention. Bobby Face na wa praise mkae attention, kusaidia watu ambao msalaba unapoingia ndani mwao utawazidi nguvu. Nataka apatikane watu kwenye role hii hapa, patikane mtu ambaye amepenya hapa. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Fungua macho yako nitazame nyinyi mlioko hapa mbele. Rando sete riko sata, ninakuletea msalaba kwenye moyo wako. Kwa hiyo nafikiri my praise wana nataka ya ninakuletea msalaba kwenye moyo wako na utauona msalaba ukiingia kabisa kwenye moyo wako. Uko tayari? Niangalie, uko tayari? Nakuletea msalaba kwenye moyo wako. Msalaba kwenye moyo wako. Kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu, kwa mara ya nne, kwa mara ya tano, kwa mara ya sita, kwa mara ya saba. Pokea msalaba. Nyosha mkono, nitazame, nitazame machoni na kuletea nawe msalaba kwenye moyo wako. Pokea msalaba wa Yesu. Pokea msalaba wa Yesu. Pokea msalaba wa Yesu. Pokea msalaba wa Yesu. Kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu, kwa mara ya nne, kwa mara ya tano, kwa mara ya sita, kwa mara ya saba. Mshikilia sio mke wako. Mweke chini, mweke chini. Pokea msalaba. Pokea msalaba kwenye moyo wako. Kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu, kwa mara ya nne, kwa mara ya tano, kwa mara ya sita, kwa mara ya saba. Pokea msalaba kwenye kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu, kwa mara ya nne, kwa mara ya tano, kwa mara ya sita, kwa mara ya saba, kwa jina la Yesu. Pokea msalaba kwenye moyo wako. Pokea msalaba kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu, kwa mara ya nne, kwa mara ya tano, kwa mara ya sita, kwa mara ya saba. Pokea msalaba kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu, kwa mara ya nne, kwa mara ya tano, kwa mara ya sita, kwa mara ya saba, kwa jina la Yesu. Pokea msalaba kwenye moyo wako. Kuanzia leo utauona msalaba kwenye moyo wako. Kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu, kwa mara ya nne, kwa mara ya tano, kwa mara ya sita, kwa mara ya saba, kwa jina la Yesu. Pokea msalaba kwenye moyo wako. Fungua macho nitazame. Fungua macho nitazame. Kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu, kwa mara ya nne, kwa mara ya tano, kwa mara ya sita, kwa mara ya saba.
Pokea msalaba kwenye moyo wako. Kuanzia sasa kuna msalaba kwenye moyo wako. Pokea msalaba kwenye moyo wako. Pokea msalaba kwenye moyo. Pokea msalaba kwenye moyo wako. Pokea msalaba kwenye moyo wako. Kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu, kwa mara ya nne, kwa mara ya tano, kwa mara ya sita, kwa mara ya saba, kwa jina la Yesu. Pokea msalaba kwenye moyo wako. Pokea msalaba kwenye moyo wako. Pokea msalaba kwenye moyo wako. Yes. Ile nguvu ya msalaba na iachilie kwenye moyo wako. Kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu, kwa mara ya nne, kwa mara ya tano, kwa mara ya sita, kwa mara ya saba. Pokea msalaba, pokea msalaba, pokea msalaba kwenye moyo wako. Pokea msalaba kwenye moyo wako. Weka mkono kwenye moyo wako. Weka na huu. Haya. Pokea kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu, kwa mara ya nne, kwa mara ya tano, kwa mara ya sita, kwa mara ya saba. Pokea msalaba kwenye moyo wako. Msalaba kwenye moyo wako. Kuanzia sasa kuna msalaba kwenye moyo wako. Weka mkono kwenye moyo wako. Wengine wote weka mkono kwenye moyo. Naweza nisipate nafasi ya kugusa watu. Kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu, pokea msalaba. Pokea msalaba. Kuanzia sasa kutakuwa na msalaba kwenye moyo wako. Kwa mara ya tatu, kwa mara ya nne, kwa mara ya tano, kwa mara ya sita, kwa mara ya sita, kwa mara ya saba. Pokea msalaba naye andika msalaba kwenye moyo wako. Rato sita. Pokea msalaba kwenye moyo wako. Kwa mara ya kwanza na moyo wako unaponywa. Kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu, kwa mara ya nne, kwa mara ya tano, kwa mara ya sita, kwa mara ya saba. Pokea msalaba kwenye moyo wako. Pokea msalaba kwenye moyo wako. Kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu, kwa mara ya nne, kwa mara ya tano, kwa mara ya sita, kwa mara ya saba, kwa jina la Yesu. Pokea msalaba kwenye moyo wako. Kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu, kwa mara ya nne, kwa mara ya tano, kwa mara ya sita, kwa mara ya saba, kwa jina la Yesu. Pokea msalaba kwenye moyo wako. Huo unaingia. Pokea, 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 pokea msalaba kwenye moyo wako. Pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea msalaba kwenye moyo wako. Pokea msalaba kwenye moyo wako. Pokea msalaba kwenye moyo wako. Pokea, pokea kwa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, na ufungua moyo wako kwa jina la Yesu Kristo. Pokea msalaba kwenye moyo wako. Pokea msalaba kwenye moyo wako. Pokea msalaba kwenye moyo wako. Kwa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Pokea msalaba kwenye moyo wako kwa jina la Yesu. Pokea msalaba kwenye moyo wako kwa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Pokea msalaba kwenye moyo wako. Kila nguvu isiyokuwa ya kimungu kwenye maisha yako na iamuru sasa iondoke, iachie maisha yako, iachie maisha yako. Kila utawala uachie maisha yako, uachie maisha yako, uachie maisha yako. Kila roho iachie maisha yako, kila ufalme uachie maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu, kwa mara ya nne, kwa mara ya tano, kwa mara ya sita, kwa mara ya saba, kwa jina la Yesu Kristo nafungua mambo yako. Pokea msalaba wa Yesu, pokea msalaba wa Yesu kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu, kwa mara ya nne, kwa mara ya tano, kwa mara ya sita, kwa mara ya sita. Thank you Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo naweka msalaba ndani ya moyo wako kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu, kwa mara ya nne, kwa mara ya tano, sita, saba, kwa jina la Yesu. Pokea msalaba wa Yesu, pokea msalaba wa Yesu, pokea msalaba wa Yesu, pokea msalaba wa Yesu kwa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, kwa jina la Yesu. Pokea msalaba wa Yesu. Pokea msalaba kwenye moyo wako. Pokea msalaba kwenye moyo wako. Pokea msalaba kwenye moyo wako. Pokea msalaba. Vyakula vya uharibifu vilivyo kwenye moyo wako vitoke. Pokea msalaba wa Yesu kwenye moyo wako. Kwenye moyo wako. Pokea msalaba kwenye moyo wako. Pokea msalaba kwenye moyo wako.
Kwenye moyo wako pokea msalaba kwa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Msalaba kwenye moyo wake. Msalaba kwenye moyo wake. Msalaba naleta. Nikifika saba, msalaba unafika kwenye moyo wake. Moja kwa jina la Yesu Kristo, mbili kwa jina la Yesu Kristo, tatu kwa jina la Yesu Kristo, nne kwa jina la Yesu Kristo, tano kwa jina la Yesu Kristo, sita kwa jina la Yesu Kristo, saba. Pokea msalaba kwenye moyo wako katika jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu ya msalaba katika jina la Yesu Kristo. Kuna nguvu ya msalaba imeingia kwako. Mungu ananiambia ipokee sasa. Pokea msalaba, pokea msalaba, pokea msalaba, pokea msalaba, pokea msalaba, pokea msalaba. Ninasimika msalaba kwenye moyo wako kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu, kwa mara ya nne, kwa mara ya tano, kwa mara ya sita, kwa mara ya saba, kwa jina la Yesu. Pokea msalaba, pokea msalaba. Pokea na wewe msalaba. Una uhitaji wa msalaba. Mliosimama, mliokaa huko nyuma, simameni wote tu niwape ombi la kuomba la mwisho. Mshukuru Mungu kwa ajili ya kupokea msalaba. Mwambie Bwana Yesu, kuanzia leo nitatazama msalaba. Mwambie Mungu, kuanzia leo nitaufuata msalaba. Kwa mara ya kwanza, pokea msalaba. Pokea msalaba. Pokea msalaba kwenye moyo wako. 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 Kwa mara ya kwanza pokea. Kwa mara ya pili pokea. Pokea msalaba kwa mara ya tatu. Pokea msalaba wa Yesu kwa mara ya nne, kwa mara ya tano, kwa mara ya sita, kwa mara ya saba. Pokea msalaba wa Yesu. Pokea msalaba wa Yesu kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu, kwa mara ya nne, kwa mara ya tano, kwa mara ya sita. Pokea msalaba wa Yesu. Pokea msalaba wa Yesu. Pokea msalaba wa Yesu kwa mara ya kwanza. Pokea msalaba wa Yesu. Pokea msalaba wa Yesu kwenye moyo wako, kwenye moyo wako. Pokea, pokea. Pokea msalaba kwenye moyo wako. Pokea msalaba kwa mara ya saba, kwa mara ya saba. Pokea, pokea kwa mara ya saba. Pokea msalaba kwenye moyo wako. Pokea msalaba kwenye moyo wako. Pokea msalaba, pokea msalaba kwenye huduma yako. Pokea msalaba kwenye huduma yako. Pokea msalaba kwenye huduma yako. Pokea msalaba, pokea msalaba, pokea msalaba, pokea msalaba kwa jina la Yesu Kristo. Pokea msalaba kwenye moyo wako. Pokea msalaba kwenye moyo wako. Pokea msalaba kwenye moyo wako kwa jina la Yesu Kristo. Pokea msalaba kwenye moyo wako kwa jina la Yesu Kristo. Kuna changamoto. Nikifika saba, huo ameshapokea msalaba kwenye moyo kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu, kwa mara ya nne, kwa mara ya tano, naweka msalaba kwenye moyo wako kwa mara ya sita, kwa mara ya saba, kwa jina la Yesu. Pokea msalaba, pokea msalaba. Naiponya ndoa yako, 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 naiponya ndoa yako katika jina la Yesu. Naweka msalaba kwenye moyo wako. Mlete hapa madhabahu. Pokea msalaba kwa jina la Yesu. Pokea. Pandisha hapo juu. Pokea msalaba kwenye moyo wako kwa jina la Yesu. Mwache hapo. Mnaweza mkarudi tu, wewe baki. Haya, naweka. Simama. Msalaba unafanya kazi kwenye moyo wako. Njoo. Una changamoto. Njoo.
Kuna changamoto kwenye ndoa. Naona changamoto kwenye ndoa. Unaona changamoto kwenye ndoa, si ndio? Shida ya mtoto ndio inaleta changamoto kwenye ndoa. Una watoto wangapi? Wawili. Maana naona kuna changamoto kwenye ndoa. Haya, nitazame niondoe hiyo changamoto sasa. Nitazame. Yoko nitazame. Yoko nitazame. Ninaweka msalaba kwenye tumbo lako. Nitazame. Simama hapo. Nitazame. Ninaweka msalaba na utapata haja ya moyo wako. Ninaweka msalaba kwenye tumbo lako. Msalaba kwenye tumbo lako. Msalaba kwenye tumbo lako. Nenda umepata mtoto. Mungu amekupa hitaji la moyo wako. Ponya akili yangu, ponya mawazo yangu, ponya fikra zangu, ponya moyo wangu, ponya akili yangu, ponya uchumi wangu, ponya kwa jina la Yesu, ponya akili yangu. Nataka akili yenye afya, nataka moyo wenye afya katika jina la Yesu. Ninapozungumza hivi, kama kuna magonjwa yote yamekaa kwenye mwili wako, na yaamuru kuondoka katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Sema kama kuna ugonjwa umekaa kwenye uchumi, kwenye elimu, kwenye uzao, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, naponya akili zenu, naponya afya zenu, naponya magonjwa yenu yaondoke, magonjwa ya tumbo yaondoke, magonjwa ya vichwa yaondoke, magonjwa ya mguu yaondoke kwa jina la Yesu Kristo. Laana ziondoke, mateso yaondoke, ugonjwa kwenye biashara uondoke, ugonjwa kwenye fedha uondoke, na achilia afya. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Amen. Hallelujah. Kuanzia sasa hivi ukawa ni mtu unawaza mengine. Kuanzia sasa hivi ukawa ni mtu unayefikiri mengine. Kuanzia sasa hivi ukawa ni mtu una akili nyingine kabisa iliyopona. Hata ukimkuta mtu anasema usikie furaha. Hata ukisikia mtu anakusema ukasikia usikie furaha. Ujione kwamba mpaka kunisema mimi ni mtu wa maana kwao. Kama nawasumbua kwenye vichwa vyao, mimi ni mtu wa maana. Sema amen. Sema amen. Ukikuta mtu anakuwaza ujue ni wa maana, sema amen. Usilitafsiri kinyonge tena, sema amen. Kama kabla hawajalala wanasema APOSTLE RINGO, maana yake APOSTLE RINGO ni mtu wa maana kuliko kulala kwao. Kama mimi naweza nikawafanya wasimame barabarani wazungumze juu yangu APOSTLE RINGO nusu saa, ujue mimi ni wa muhimu kuliko kazi zao. Mimi ni muhimu kuliko chakula chao. Mimi ni muhimu kuliko nyumba yao. Sema amen. Sema amen. Kama mtu atafunga safari aende kwenye nyumba ya mtu mwingine kuzungumza habari zako, ujue wewe ni wa muhimu kuliko nyumba yao. Na akiunguza chakula kwa ajili yako, wewe ni muhimu kuliko chakula chake. Sema amen. Usitafsiri kwa njia mbaya tena. Haleluya. Sema nimeponywa akili, nimeponywa mawazo, nimeponywa moyo, nimeponywa afya katika jina la Yesu. Amen.